Naam, kwingineko, tume ya maadili na kupambana na ufisadi inasema imeepusha visa kadhaa vya uporaji wa fedha za umma zinazokadiriwa kwa jumla ya shilingi bilioni 4 kati ya mwaka 2021 na 2022 kwa kufuta zabuni ambazo zilibainika kuwa za kilaghai. Hili limetajwa katika ripoti ya mwaka ya tume hiyo ambayo pia itakuwa ya mwisho chini ya mwenyekiti wa tume ya EACC Askofu Mkuu mstaafu Eliud Wabukala anayetarajiwa kustaafu leo baada ya miaka 6 katika kamati hiyo. Katika ripoti hiyo, EACC imebainisha kuwa imepokea taarifa 5048 za rushwa na 1916 kati ya hizo zimependekezwa kwa upelelezi. Tume hiyo ilikamilisha upelelezi wa visa 154 vya madai ya ufisadi na uhalifu wa kiuchumi na ripoti zikiwasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma kwa uhakiki na hatua za kisheria kuchukuliwa. Kutoka kesi 1916 zilizopendekezwa kwa uchunguzi, EACC imesema kuwa kesi za rushwa zilikuwa juu ya orodha kwa asilimia 33 zikifuatwa na ubadhirifu na utumizi mbaya wa fedha za umma pamoja na utumizi mbaya wa afisi ya umma. Tume hiyo aidha imebainisha kuwa imefuatilia mali za umma zilizonyakuliwa kinyume cha sheria zenye thamani ya shilingi bilioni 11.2. Tayari mali za thamani na takriban shilingi milioni 940 zimerejeshwa kwa serikali.
Regard to the cases submitted by the Commission in court amounts to up to 4 billion Kenya shillings. That's quite some amount. The assets recovered through the court process again within the financial year that we are talking about amounts to about 942 million Kenya shillings. We all know the chair brought stability to this commission. He's guided the commission quite well. We will miss him, of course, as a commission, but that is life. The term of contract for the commission, I mean for the chair and the commissioners and the CEO is fixed at 6 years, non-renewable. So whereas we would have wished that he stays longer so that we do what we are doing, and even do better, You see, it is the law, and life is such that once a contract ends, one has to leave. But as a commission, really, we would have wished if he had stayed longer.